Habari yako mwanafamilia wa Magic Industry, Maokoto News, lakini pia bila kusahau SBI Media Connect, sehemu pekee ambapo tunakuletea matukio muhimu kabisa na dhumuni letu ni kulijenga taifa letu la mama. Mimi naitwa Ivan Galaxy aka Mr. Poch ambaye nakuletea kipindi hiki cha Table Talk, na leo tumetembelea kanisa letu la Anglican. Mheshimiwa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Shikamoo.
Marhaba, habari ya uzima?
Ni nzuri. Tumekutembelea kwa lengo moja. Kuna kitu tumekiona ni cha kipekee kwenu, tukasema hapana, it's better tufike hapa ili kile ambacho tunatamani taifa lipate kupitia wewe, basi taifa lipate kujifunza chochote kitu. Tukianza na wewe kujitambulisha, karibu sana kwa utambulisho zaidi, taifa likujue.
Asante. Kwa majina naitwa Lazaro Jackson Nyasi, ni katibu wa kanisa Anglikana hapa Ukonga Mazizini. Yeah.
Asante sana katibu. Kwanza hongera, kanisa lako lina vipaji vya kipekee. Katika makanisa ambao tumewahi kutembea kufanya hiki tunachokifanya hapa, Anglican Church ni sehemu pekee ambapo tumegundua mna vipaji vya kipekee. Hii kwenu nyinyi imeanzaje? Kwenu nyinyi imeanzaje anzaje?
Asante. Kwa misingi ya kanisa letu, kanisa Anglikana, sisi ni wainjilisti. Na katika hayo tuliona kuna haja ya kufanya uinjilisti kwa njia mbalimbali ili watu wakapate kupona na hata kumuona huyo Kristo ambaye tunataraji watu wote wapate kumuona. Sasa katika hayo kuona kuna mapungufu, tukaona basi tuweze kuwafikia kila aina ya watu. Moja, kuna watu ambao wako mtaani lakini walikuwa na tamaduni zao, lakini ambazo kwa sasa katika makanisa mengi hazina huo utaratibu wa kutumia tamaduni walizo nazo katika kumsifu Mungu. Katika hayo tukaona basi tuanzishe uimbaji au kikundi cha uimbaji ambacho msingi wa mwanzo ulikuwa ni kwa ajili ya wanaume pekee, lakini baadaye tukaona basi iwe vyema kupata na wanawake kwa ajili ya kuweka radha zaidi ya kuwakusanya wale ambao tumeona wako mtaani kwa ajili ya kufika kanisani kulijua neno la Mungu na hata kumtumikia pia. Kwa hiyo kwa hapa kwetu tukaanzisha uimbaji kwa njia ya asili au ala za asili, na wanaimba kwa kutumia vyombo vya asili tofauti ya vyombo vya kisasa kwa maana vinavyotumia umeme. Na misingi ya nyimbo zao wataimba nyimbo za kimungu au za Kikristo, lakini kwa kutumia vyombo vya asili. Na katika hilo hakika tumeweza kuona kuna watu wengi ambao walikuwa wako nje hawawezi kufika makanisani, wameweza kufika kwa sababu ya kuona kile wanachokihitaji wao kinapatikana hapa kanisani.
Hongera sana, hongera sana katibu. Kwa pale mlivyoanza na hapa mlipofika, nadhani mlikuwa mmetarget, kuna malengo mliyaweka. Lile lengo ambalo mlilitarget kabla mjaanzisha hichi kitu, vipi mafanikio yake? Mnahisi tayari mmeshapata kile ambacho mlikuwa mnatarajia kukipata au ndio mko kwenye uelekeo?
Asante. Kama nilivyosema awali, malengo ni kufanya uinjilisti kwa ajili ya kuwatoa watu katika sehemu ambazo wamekaa na hawaoni vile wanavyovitamani kuviona katika makanisa. Kwa sehemu hiyo ya kwanza ya malengo ambayo tulikuwa nayo tumefanikiwa. Watu hao tunao ambao kwa siku za nyuma kabla ya kikundi hiki au vikundi hivi kuanza hatukuwa nao makanisani, lakini leo tunao na tunaona wanamsifu Mungu na wako vizuri. Kwa malengo ya kwanza ya uinjilisti kama msingi wa makanisa yetu tumefanikiwa. Yeah.
Asante sana, mimi nitoe hongera kwa hiki kinachofanyika. Okay, neno lingine la ziada tumeona sasa, manake tutakuwa na mengi ya kuzungumza nao moja kwa moja kama wataalamu wa ala zile za mziki. Dhumuni sasa ni lipi? Ni kuishia hapa hapa kwa maana ya kanisani kwenu au mna dhumuni pia la kusambaza kwenye makanisa mengine Tanzania nzima?
Asante. Lengo kwanza ni si kuishia hapa. Tunaposema uinjilisti ni kwa ajili ya taifa zima na makanisa yote, lakini kufika hata katika kuzungumza na watu kwa njia hii kwa habari ya taifa. Na si kwa taifa tu, tunatamani waone ala zinazotumika kuanzia hapa hata dunia nzima waweze kujua kwamba kuna kitu gani ambacho tulikikosa sasa tunakipata, lakini msingi wake uanzie kwetu. Na tunaona kuna mafanikio na mwelekeo na dira ambao tunaamini tutaenda kufanikiwa katika hilo.
Amina, mimi niwaombee kwa safari hii ambayo mmeanzisha ya ala za mziki makanisani. Tena sio ala tu za mziki, asili ni jambo kidogo la kipekee. Neno moja kwa makanisa mengine hasa ya Kianglican Tanzania.
Asante. Kwa makanisa mengine ya Kianglikana tunaamini yako mikoa mbalimbali, watumie fursa walizonazo katika mikoa yao katika nyimbo za asili. Wawachukue watu, waunganishe, wawafundishe neno, lakini kwa vyombo vyao vile ambavyo wanatumia katika miziki yao ya kidunia kwa maana ya asili, basi watumie kanisani katika kumsifu Mungu. Naamini katika hayo hakika Mungu ataenda kujitukuza na makanisa yatakuwa na watu. Lengo letu sio kuwaacha watu nje, bali waingie ndani waone uzuri wa Bwana. Asante.
Kufanya hivyo ilikuwa ni kukonvinsi watu waje sana makanisani au wapate ile burudani ambayo pengine sehemu nyingine hawaipati au nini?
Kusudi kubwa ni kumjua Kristo, na wanapokuja hapa watapata neno. Kwa hiyo maisha waliokuwa wanaishi huko nyuma pengine yalikuwa hampendezi Mungu. Wakishafika hapa watapata ile ala walioizoea kwanza huko, lakini mafundisho ya kimungu na wao sasa kuwatoa katika hali waliokuwa nayo na kumjua Kristo ni nani, ili wote tuweze kuenenda kwa pamoja.
Asante sana katibu, kwa sababu nimekuibia muda wako wa kuendelea kuwa kwenye ibada. Mimi nikushukuru, nikuache ukaendelee na ibada. Tutaonana kipindi kijacho. Asante. Amina, karibu sana. Mtazamaji, hiki ndicho tulichokuletea. Karibu sana kwa vipindi vingine. Hii ni Table Talk, na baada ya hapa sasa tunakwenda kuzungumza moja kwa moja na kiongozi wa ala ya mziki wa kiasili kanisani. Wewe umezoea kuona nyimbo za gospel kama kina Gosbet na wengine wengi, lakini kuna mziki mwingine ambao unaweza ukapigwa kanisani na bado stili bado ukawa na ule uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuwa pamoja kwa vipindi vinavyokuja zaidi.
Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Kwaya ya Uwame Gospel Singers Ukonga Mazizini. Pigie Yesu makofi tena kwa ajili yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante, tukaribishe ofisi ya katibu wa